Labda kabla sijaongea chochote, ningeomba tu tuongee ukweli au tufichane. Uniruhusu mwenyewe hapa, Mheshimiwa Waziri.
Wewe ongea moyo wako kabisa. Ongea ukweli.
Nashukuru sana, wote ni mashahidi, hata tusipoongea nafsi zetu zitaongea, akili zetu zitaongea. Tarehe 29 hapa tulikuwa na uchaguzi wa serikali kuu. Kuna mambo yalitokea, hata tusipoongea yalitokea. Huo ndio ukweli. Rais bungeni amesimama amekiri, tunaomba dakika moja tuwakumbuke wenzetu, si ndio jamani?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Huyu kijana amemuuliza maswali waziri mpaka yani maswali mengine ukiyasikiliza unajua kweli anaongea na machungu, yani machungu kweli kweli. Yale yote maneno yanayomtoka ni maneno ya machungu. Alimuuliza bwana, alimwambia nyinyi mkikaa pale wakati rais yuko pale, chochote mtakachosema au atakachosema mnabakia tu kupiga makofi. Alafu kasema hivi, kama kwenye nchi watu hawasikilizani, wananchi hawasikilizwi, wananchi hawasikilizi viongozi wao, hakuna nchi. Akaambia we waziri, sasa hivi umetuambia mimi nakuja saa 4, sasa hivi umekuja saa 6. Si ndo tumeacha kazi zetu, tumeacha kila kitu. Mna muda gani mnajali watu? Kwa sababu hamna muda wa kujali. Mmesema saa 4, mmekuja saa 6.
Labda kabla sijaongea chochote, ningeomba tu tuongee ukweli au tufichane. Uniruhusu mwenyewe hapa, Mheshimiwa Waziri.
Wewe ongea moyo wako kabisa. Ongea ukweli.
Nashukuru sana, wote ni mashahidi, hata tusipoongea nafsi zetu zitaongea, akili zetu zitaongea. Tarehe 29 hapa tulikuwa na uchaguzi wa serikali kuu. Kuna mambo yalitokea, hata tusipoongea yalitokea. Huo ndio ukweli. Rais bungeni amesimama amekiri, tunaomba dakika moja tuwakumbuke wenzetu, si ndio jamani? Tunaomba sana nyinyi mnaochaguliwa, Mheshimiwa hajakuchagua tu kwa sababu labda ulipata vyeti vizuri sana, lakini kwa sababu anaamini unaweza ukamshauri, unaweza ukamsaidia. Urais ni taasisi, urais sio kitu kichwa cha mtu mmoja kwamba chenyewe ndo kinajua kila kitu. Kwa hiyo mnapokuwa kama taasisi, mnapoona pamnayumba, acheni tu kupiga makofi, mshaurini rais, twende hapa. Dunia imebadilika jamani, ndio wote tunaipenda nchi hii. Wewe ukiwa kama waziri wa vijana, anzia hapo. Lakini tukiishia kusingiziana, huyu alitoka huku, huyu alifanya hiki, hatutafika. Ili tatizo ni dogo, kama Mheshimiwa Rais ataamua litatue kuanzia kwenye mzizi. Tatizo dogo sana hili. Wewe mwenyewe mheshimiwa hapo na uwaziri wako hujawahi kosea? Kwani ukisema hapa niliteleza kuna shida? Kwa hiyo kilio chetu pia, umesema vijana tuongee, kilio chetu pia sisi ni vijana. Nikikuangalia hapa hata 45 hujagonga, kama umegonga bahati bahati sana, lakini tukiongea, hii ni nchi yetu sisi, hatuna kwa kwenda, hatuna nida mbili mbili hapa, sisi tuna nida hii moja. Hii ni nchi yetu, lazima tuambiane ukweli. Tukiacha sisi vijana tukae kimya, wazee wajenge nchi yetu, kesho wataondoka, tutabaki mimi na wewe, alafu nchi tushaiharibu hovyo hovyo. Wewe kama kijana kabisa una future kubwa, ndo unaanza uwaziri hapa, kesho na kesho kutwa unaweza ukawa waziri mkuu. Tunaomba mshaurini rais, acheni kupiga makofi kwenye vita ambavyo havina msingi. Leo tunaharibu, kesho haya tunayoharibu mtoto wako ndo anakuja kuyapitia. Tutengeneze nchi, tunaitaka sana hii nchi, hatuna kwa kwenda, hatuna nchi nyingine. Wenzetu Marekani pale kidogo kwenye demokrasia wametangulia, wana kauli moja kwamba ukiona chizi anaongea msikilize, kwenye maneno 100 hawezi kukosa hata moja la busara. Huo ndio ukweli. Tusizuiane sana kuongea, tusizuiane sana kuongea. Leo kwenye nchi yetu mtu akikwambia waziri, umechelewa kwenye mkutano, ulitakiwa uwepo saa 4, tatizo. Wewe ulituambia mkutano saa 4, kwa nini umekuja saa 6? Sisi tumekaa hapa najua na sisi tuna shughuli za kufanya. Tatizo tayari, ugomvi. Sasa hatuwezi kufika hivyo. Penye ukweli tuambiane, tuupokee, tuumeze. Ukweli ni mchungu siku zote. Sisi tuna matrafiki hapa, mzee wangu amekaa pale. Trafiki anapokuambia una leseni tunaona ni ugomvi, lakini si ukweli, ndio sheria.
Kwa wakati wa kuambiana ukweli, tusianze kuku huyu mbaya, tumeze hata kama ni mchungu, ndio ukweli.
Huwezi ukaongea, ukiongea unakamatwa. Huwezi kupandisha sera zako za kusema bana kitu fulani hakipo hivi hakipo hivi, huwezi ukamkosoa mtu. Ukimkosoa kesho unafuatwa unakamatwa. Kwa nini mnatumia njia hizi? Na hizo njia ndo njia wanazomalizia watu ndani ya Tanzania sasa hivi. Ukiongea usiku unafuatwa, huwezi ongea. Okay, tuko kwenye nchi za demokrati. Kwa hiyo demokrati nchi zake ni nini? Ni pale una haki, freedom speech. Freedom speech ni ile unaruhusiwa, unaongea maoni yako yote, sio rais, sio nani, sio nani, hakuna mtu anaweza akakuzuia kuongea maoni yako. Ni mawili, wayachukue au wayaache, lakini una free uongee chochote, una free ufanye chochote. Ndio maana tunaishi kwenye nchi hizi kwa amani, tunaendesha magari yetu, hatuna wasiwasi, tunaishi na wabunge na warais hapa pembeni pembeni, wanakaa pembeni kwetu na hatuna wasiwasi. Hatuwezi kusema bwana rais fulani kaenda kujificha sehemu fulani, analindwa na mizinga minini. Wanaishi kama maisha ya raia kama kawaida. Lakini wakule kwetu ni magari 200 anaenda msafara, yaani konvoi ya rais unaikuta ni magari 200, ni mbunge anaenda ni magari 200, ni maji wanakunywa, maji tu wanakunywa yanauzwa milioni 2, milioni 3, wakati raia kawaida anakosa maji ya 50, wao wanakunywa maji ya milioni 2, milioni 5. Kweli wewe unategemea nchi imekaa kama hivyo? Kweli leo unataka ukae useme bana, hii nchi yetu inatupeleka vizuri, nchi ni nchi nzuri, nchi yetu tunaipenda, kama sio kudanganyana na kunyanyasana na watu kupandana kichwani? Hizo ndio nchi tulizokuwa nazo kwa sasa hivi. Nchi za Afrika zote zimekuwa hivyo. Sana sana nchi ya Tanzania sasa hivi imekuwa ni nchi ipo kwenye macho ya kila nchi. Sasa hivi Tanzania watu wanashangaa. Kwa sababu gani watu wanashangaa? Tanzania ilikuwa ni nchi ilikuwa inategemewa katika amani katika nchi zote, lakini sasa hivi kwa sehemu iliyofikia na kuanzia sasa hivi wasije wakajidanganya, mtu yoyote aje kusema bana Tanzania imerudi kama vile kawaida, haiwezi kurudi tena abadan, never ever. Tusemeni ukweli guys, tusemeni ukweli, Tanzania haiwezi karudi amani kama ile ya zamani. Kila mmoja sasa hivi ana dukuduku la kuwaza, kweli hii ni Tanzania au ni nyingine? Hii ni Tanzania au ni nyingine? Yaani waziri mkuu leo anaulizwa swali la kuambiwa, bwana, mmejipanga na nini kuhusu tarehe 9 Disemba, wakati kuna msemo wa kusemekana tarehe 9 Disemba kuna maandamano, itakuwaje? Amesema bana, sisi tunahamasisha na tutafanya juu na chini, na kwa gharama za juu na chini, lazima tujue kila kitu kinaeleweka. Ina maana yani tutaendelea kuua, ndo anamaanisha hivyo? Anamaanisha nini? Mimi sijaiona yani kaulizwa swali na akaenda kwenye point ya swali akajibu. Kila swali kalikwepa, kakwepa, kakwepa. Na wale wako pale wameuliza maswali, kuna msemaji wao, spika wao pale, naye ndo anawazuia, kwa sababu mtu akisema aongee anamwambia wewe usiseme hivi. Kwani hata kwenye kuuliza maswali kuna mipaka tena, mmewekewa mipaka. Redio kutangaza mmewekewa mipaka, kwenye kuongea mipaka, maisha yenu yote yamewekwa mipaka. Mtaishi maisha gani? Hizo ndo nchi sisi tunasemaga ni nchi zetu. Tukienda nchi za Ulaya tunaambia wazungu bana, where are you from? I'm from Tanzania. Yaani mtu anakuangalia juu na chini mpaka anakuthamini. Hivi wewe ni Mtanzania kweli au ni mtu mwingine? Because hawezi amini kwenye kichwa chao inawapa kwanza ile nchi yenyewe ipo hivi hivi hivi, afu umetoka huko. Serious? Yes. Acheni kututengeneza picha mbaya. Hizo ni picha ambazo sisi hatuna faida nazo, tunashindwa kutaja mpaka nchi zetu tunaziogopa, kwa sababu ukitaja tu unapewa feedback ya kwamba bwana, ni ile nchi imeua watu fulani fulani fulani, mnatuharibia na sisi na nyinyi huko kwenye mlipo hamwendezi watu vizuri. Yaani nyinyi mliokuwa kwenye siasa ambao watu wanategemea hamuendelee na wananchi vizuri. Sisi tusiokuwa kule tena tunaendelea na maisha yetu mengine tena, we are not free, kwa sababu ukitaja nchi yako tayari ushakuwa na doa fulani la kuambia bwana, ile nchi fulani, so we can't do this and this. Acheni kutuharibia, hebu tumieni akili. Hiyo nchi ijengeni ikae kama vile ilivyokuwepo zamani, not like the way guys you are starting doing.
Na waziri mkuu ukiulizwa maswali jibu yanavyotakikana, acha kukwepa maswali yote. Leo hujajibu swali hata moja, yaani yote umeyakwepa kwepa, na ndo hapo umemaliza mkutano. So ndo hivyo waandishi wa habari wenzangu, mmejaribu sana. Nashukuru sana guys, kila mmoja wenu. See you next video guys, bye bye.